Ndugu watumishi, kama ambavyo nawaona, nyie ndio mabalozi wa wananchi huku nje. Kwa ajira ambayo, kwa nafasi ambayo mmepata ya kuajiriwa hapa, na wasihi muendelee kutumikia kwa weledi. Ni muhimu sana sasa Watanzania tukabadilika katika na kujikita katika ufanyaji kazi. Kwa miaka mingi tumekuwa tukilalamika kwamba nafasi nyingi za ajira wanapewa watu kutoka nchi jirani. Sasa sina uhakika nyie mmetoka nchi gani, lakini najua nimeambiwa hapa kwamba nyie wote wa Tanzania. Fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni kazi kwa uaminifu, fanyeni kazi bila ya ruhusa ruhusa. Leo unaenda kwenye ngoma, leo unaenda kwa shangazi, kuna unyago. Sasa vitu vya namna hii vinamfanya wawekezaji wakate tamaa, waone kuwa hatuna shughuli. Mwe mabalozi kwa hizi kampuni kwamba Watanzania tunayo fursa na tunaweza kuajiriwa na kwamba tunaweza kuchapa kazi kwenye makampuni haya. Tumeona sasa idadi ya Watanzania wanakwenda. Kwa hiyo tuendelee na huo utamaduni, lakini kubwa zaidi tufanye kazi hapa kwa uaminifu.